Wakitoa majibu sahihi. Sasa huyu hapa naye kwenda kuzungumza naye ni Doktamathew ambaye yeye nimemuuliza cha kwanza kabisa ni njia gani wamekuwa wakitumia kutoa elimu ya COVID-19. Na hapa kwanza anaanza na ufafanuzi kuhusiana na COVID-19.
Asante sana. Kwanza kabisa ndugu wananchi, inabidi wafahamu ya kwamba ugonjwa wa COVID sio kitu kipya, sio jambo geni hapa duniani. Ugonjwa wa COVID ulikuwepo toka mwaka 1960 na kitu huko, na hawa virusi wamekuwa wakibadilika kila mwaka. Na wananchi wafahamu ya kwamba kila ikifika mwezi wa 10, 11 mpaka mwezi wa pili kwa watatu, dunia inakabiliwa na matatizo ya mfumo wa upumuaji ikiwemo COVID pia na yenyewe inakuwa iko pale. Kwa hiyo wananchi watakuwa wanapata mafua, watakuwa wanapata vikohozi, homa na wengine vifua kubana. Matatizo haya sio ya ajabu, na zamani watu walikuwa hawaambiwi kama ni COVID, lakini COVID ilikuwepo. Ni hapa juzi tu sasa magonjwa yameanza kutajwa kwa majina kabisa kwamba hii inaitwa COVID, hii inaitwa influenza, hii inaitwa adenovirus, lakini ni mafua na vikohozi ambayo yalikuwepo toka zamani kule. Kwa hiyo baada sasa ya hii COVID-19 kutangazwa kama ni COVID-19, sasa hofu ikaanza kujaa miongoni mwa wananchi. Sasa ile hofu sasa ndio inayowatesa watu, na wananchi sasa wakisikia watu wanazungumza COVID, elimu za COVID, sasa wanakumbuka mambo ambayo waliopitia 2019 kule, watu wao walipata matatizo, wengine walifariki. Sasa ile hofu bado iko katika akili zao, na wakisikia COVID wanaona kama vile wamesikia kitu cha kutisha, lakini sio kitu cha kutisha, ni kitu cha kawaida, ni magonjwa ya kawaida ambayo kila mwaka yanakuwepo. Na ndugu wasikilizaji, fahamu ya kwamba kilichokuwa kinawaua watu, kilichokuwa kinaleta matatizo kwa watu ni hofu. Kama mtu hauna hofu, uko imara, hauna pressure, hauna mambo ya pumu, hauna kisukari, COVID haiwezi ikakuua. Haiwezi ikakuua leo wala kesho, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo elimu hii tunavyozidi kuitoa kwa wananchi, sio kwamba ni kuwatisha, kuwaogopesha, la, ila tu ni kwamba tumfahamu tu kwamba tu sasa kuna magonjwa kama haya, chukueni tahadhari ili sasa msiweze kupata madhara yake, lakini msiwe na hofu.
Daktari, umeelezea vizuri hapo. Je, wakati COVID ilivyotokea na kuanza kuathiri baadhi ya watu ambao waliathiriwa na COVID, bila shaka mlikuwa mnatoa elimu katika maeneo mbalimbali. Mapokeo ya elimu hiyo kwa jamii yalikuwaje wakati mkiwaelimisha kwamba huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine?
Unajua mwaka 2019 ugonjwa ulivyotangazwa, ulileta taharuki kubwa sana. Yani mambo yakuwa yanasemwa kwa vitisho, watu wanaona, watu wanakufa, watu wanapata madhara mengi sana. Kwa sasa kutokana sasa na ile taarifa ambayo sasa ilikuwa zinasambaa kipindi kile, raia wengi walikuwa wanaogopa, hawakuambiwa ukweli kwamba hili ni jambo la kawaida. Hawa wanaokufa ni wale ambao kinga zao zimeshuka, ni wale wenye matatizo mengine katika miili yao. Kwa hiyo ndio maana sasa sisi sasa hivi tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuwaambia wananchi ya kwamba COVID kama COVID haiwezi ikakuua, ila hofu ndio itakuwa. Madhara mengine sasa katika mwili, kama mtu una pressure, una sukari, kinga imeshuka, ndio COVID inaweza ikakuletea matatizo. Lakini hivi hivi kijana mwenye nguvu zake, kinga zake, COVID haiwezi ikakuua hata iweje. Kwa hiyo hizi habari za kwamba COVID ni hatari, tuachane, tupuuze. Ni magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ya misimu kama yalivyo magonjwa mengine, na kila mwaka, hata kufuatilia kila mwaka miezi hii kunakuwa na milipuko sana ya matatizo ya mafua na vikohozi, na ni mambo ya kupita.
Daktari, dhana gani potofu ambayo mmekutana nayo au nazo wakati wa kutoa elimu hiyo inayohusiana na COVID-19?
Dhana ni kwamba huu ugonjwa umetengenezwa, hawa virusi wamekuwa modified maabara. Dhana nyingine ni kwamba hizi chanjo ambazo zilikuwa zinatolewa ni Zina shida, ukipigwa chanjo labda utageuka kuwa zombi na kadhalika. Mimi mwenyewe nimepata chanjo, sijawa zombi mpaka leo. Bado niko imara. Kwa hiyo lengo la hizi elimu ni watu waelewe, lakini pia Watanzania hatujazoea ukweli, hatujazoea kusikia sikia majina ya vitu vitu, mara uviko, mara COVID, mara adeno, hatujazoea. Watanzania tumezoea tu kwamba kuna mafua, kuna vikohozi na kadhalika. Lakini pia masuala ya chanjo pia, kwa kuwa pia imekuwa ikipromotiwa sana hii chanjo, watu pia wakapata hofu kwamba kuna nini ambacho kinachoendelea huku. Lakini lengo la chanjo, inapotokea ugonjwa ambao watu hawauelewi, ile chanjo ni kuongeza kinga. Miili yetu ikishatengeneza kinga, chanjo inakuwa tena haina ulazima, kwa sababu tayari jamii kubwa ina chanjo dhidi ya ule ugonjwa. Sasa kwa kipindi kile chanjo ilikuwa ni lazima na muhimu zaidi mtu apate ili kukabiliana na hilo tatizo. Lakini kwa sasa tayari jamii ishapata ile kinga ya jamii, kinga ya ujumla kwa jamii. Kwa hiyo sasa hivi hata mtu ukipata COVID inapita tu, wewe ni kunywa tangawizi, kunywa maji mengi, inapita.
Na kuna ile dhana kwamba pamoja na elimu iliyokuwa inatoka, kuna baadhi ya watu walikuwa wakitumia tiba asili. Je, nyinyi madaktari mlishirikiana vipi au mnashirikiana vipi na hawa ambao wanatoa tiba asili, madaktari wa tiba mbadala ambao wamekuwa wakitoa, mmekuwa mkishirikiana vipi katika kuhakikisha kwamba hii elimu inafikia jamii?
Unajua magonjwa haya ya misimu ni magonjwa ambayo yanatokea na kuisha yenyewe. Hata huku hospitalini haya magonjwa huwa katika kuyatibu tunatoa tiba ya kumsaidia mtu tu asijisikie vibaya, asipate maumivu, asipate joto na kadhalika. Yaani hakuna matibabu ya kusema kwamba ni matibabu ya COVID, matibabu ya kitu fulani, hapana. Tunatoa tiba saidizi. Kwa hiyo hata hawa ndugu zetu wa tiba mbadala pia wanatoa tiba saidizi katika kusaidia mwili uweze kufanya kazi yake vizuri. Sema sasa walizidi mipaka, wakawa wanatumia mavitu mengi sana, watu wanawekwa kwenye moto hivi kufukiza ile. Sasa ile ni hatari sana kwa kweli. Huwezi ukaua kirusi kwa kufukiza na kwa namna ambavyo ilikuwa inafanyika. Tunachoshauri ni kwamba wananchi waendelee kutumia vitu vya asili, tangawizi, malimao, hizi pilipili, yani chai ambayo ina hiyo chai ya COVID ambayo inakuwa ina hivyo vitu, na wananchi wao wanatumia hivyo vitu kila siku. Yaani sio mpaka uumwe ndo uanze kutumia hivyo vitu. Yaani uanze kutumia chai zenye tangawizi, zenye malimao, zenye vitunguu kila siku, ili mwili uwe tayari na kinga, hata hawa virusi wakija ikiwemo COVID wasiweze kukuletea shida yoyote.
Hebu tugeukie kwa upande wa mambo ya kiroho. Nyie mlishirikiana vipi na viongozi wa dini au viongozi wa kiroho katika kuhakikisha kwamba jamii inafikiwa na elimu hii kwa ukubwa zaidi, kwa sababu dhana iliyokuwa imeingia kwa jamii kwa wakati ule ilikuwa inakanganya kidogo?
Unajua ndugu zetu wa kiroho ni marafiki zetu sana, na ni sehemu yetu ya tiba. Maanake ndugu zetu wa kiroho ni wana psychologist, ni watu wa kutoa tiba ya matatizo ya changamoto ya akili. Kwa hiyo kipindi kile cha COVID pia watu wengi sana walipata matatizo ya kisaikolojia, walipata hofu isiyokuwa ya kawaida, walipata sonona. Kwa hiyo ndugu zetu wa kiroho wametusaidia sana katika kuwasaidia watu, kuwaelimisha watu, kuwatoa watu katika ile hofu ambayo waliokuwa nayo. Na kusema kweli, ndugu zetu wa kiroho wametutibia sana watu wengi sana ambao walikuwa wana matatizo ya kisaikolojia ambayo yatokana na COVID. Sababu mtu familia nzima wanaondoka, wanapata matatizo, unabaki peke yako, pengine ni baba au mama, msaada tena haupo, lazima uchanganyikiwe. Sasa ukichanganyikiwa sasa, ukiona hawa ndugu zetu wa kiroho wakikusemesha maneno pale yanakuingia, unakaa sawa. Na kwa kweli watu wengi sana wamepata msaada kutokana na watu wa kiroho pia kwenye kuwatibia kisaikolojia, lakini pia kwenye kuwaelimisha na kuwatoa hofu zaidi dhidi ya haya matatizo. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, tumewatumia sana.
Tuhitimishe sasa daktari. Je, kwa ujumla sasa suala la elimu limechangia kupunguza kasi ya maambukizi ya COVID-19?
Elimu huwa haipunguzi ile kasi. Elimu inaongeza ufahamu, elimu inaweka ile utayari wa namna gani ya kupambana Na haya matatizo. Kwa hiyo kutokana na hii elimu hii ambayo sasa imekuwa ikitolewa hasa na vyombo vya habari Dodoma FM, Dodoma TV, ni elimu ambayo imesaidia jamii kuelewa ugonjwa huu ni ugonjwa gani, zichukuliwe tahadhari gani na namna gani watu waishi nao. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaishi na COVID kama tunavyoishi na magonjwa mengine tu, na COVID haijawahi kuondoka hapa nchini toka imetangazwa hiyo 2019. Ipo tu na itakuwepo tu. Sasa miili yetu inajua namna gani ya kuishi na huo ugonjwa.
Huyo ni Dr. au Daktari Mathew, na moja kwa moja nimetoka kuzungumza naye kuhusiana na swala hilo na